Eneo hili Kanali mstaafu Mheshimiwa David Raso kwa kuweza kutueleza maneno ya kutujenga na pia kutuahidi ya kwamba kule bungeni ataweza kupigania kuhakikisha kwamba fedha zitapatikana. Asante, karibu bwana seneta.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Raso. Director Amin, karibu Marsabit. Provincial Administration wako hapa, Mheshimiwa Raso na watu wa security wote mnakaribishwa Marsabit. Na mnaona tumepata mvua leo, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na pia wananchi wote mko hapa. Salamu alaikum. Konkole saka gaza ka injir tiro. Ndamutani. Salamu alaikum. Fafa yimayo. Boka kanale kobate. Shamba facafatani. Bas, asanteni sana. Bwana Director, wacha nichukue nafasi hii kwanza kupongeza wewe. Wiki 3 iliyopita ulikuwa Egerton ukichukua degree ya masters ya mambo ya kazi yako hiyo. Shukrani kubwa sana. Bwana County Commissioner pia alikuwa huko, msichana yake akigraduate, congratulations. Na kijana yangu pia alikuwa anachukua degree hapo, ndio mimi nilikuwa huko. Nasema asantini. Mambo ya muhimu sana leo tumekuja kwa sababu ya hii nyumba leo, ofisi imetengenezwa na Mheshimiwa Raso, na siku ya leo ni siku ya polisi na mabwana DCI ako hapa leo, siku hii ni yako. Nawapongeza Mheshimiwa Raso na Mheshimiwa DCI pia kuja Marsabit leo. Leo nafurahi sana kuona maafisa wote wa serikali wako hapa. Mashida zetu mbili tatu tutaongea, na tukiongea sisi tuko hapa kuwakilisha watu ya Marsabit. Mchukue hiyo vitu, ikiwezekana mtusaidie. Mambo ya kwanza, watu wa Marsabit tumepata salama kwa muda mrefu sasa, karibu miaka mmoja. Watu wetu wamekaa salama, na hiyo shukrani inatokana na watu wetu ambaye walileta usalama. Hakuna mwanasiasa alileta usalama. Mungu na wananchi ndio wameleta usalama. Tunapongeza wananchi sana, na pia ningetaka kupongeza ofisa ya serikali, wamejaribu kusaidia sisi kuhakikisha usalama hiko. Hiyo ni shukrani kubwa sana. Mambo ya pili, ningetaka kuuliza Marsabit tuko na shida ya certificate of good conduct. Watu wakitafuta hiyo, vijana wanatafuta kazi, wanakuja kwetu hawana certificate of good conduct, wanaambiwa kuja baada ya mwezi 2 3. Wana DCI, Mheshimiwa Amin, jaribu kuhakikisha watoto wasipate shida. Ikiwezekana, technology saa hii ni mzuri sana, unaweza kufinya kidude hapa kutoka Nairobi, hiyo certificate inaweza kuwa tayari. Kwa hivyo tuharakishie, kwa sababu watoto wanatafuta kazi, wanaambiwa walete hiyo certificate na certificate haipatikani. Mambo ingine nataka kukuomba, kuna vijana wanaendesha biashara ya pikipiki hapa Marsabit, wanachukua deni ya pikipiki. Kuna wale watu wanapatia deni, wanashirikiana na polisi hapa, wanashika pikipiki hawa vijana, ingine inauzwa siku hiyo hiyo, ingine inashikwa inaletwa kwa polisi. Jana tulikuwa na wale watu wanakodesha, wanapatia watu pesa ya pikipiki mbele ya Senate, wanapatia watu deni, deni ambayo huwezi kulipa, deni iko bei juu. Ukishindwa kulipa, ukikaa mwezi mmoja hujalipa, pikipiki imeshikwa, wanatumia polisi kushika pikipiki. Tafadhalini sana, wakubwa ya polisi wako hapa, DCI yako hapa, msitumie polisi kushika vijana wanadaiwa pesa. Hiyo mambo jana tumeongea kwa Senate, na tunataka kuhakikisha polisi wasitumike kwa biashara ya watu binafsi. Mambo ingine ningetaka kuomba, tuko na ofisa wazuri hapa.
Lakini kwa 99% wazuri, iko 1% wanatembea ndani ya town hii kushika watu, kupora pesa ya watu, kusukuma watu huko na huko ya pikipiki, ya biashara kidogo kidogo. Tungetaka kuomba Bwana DCI, komanda ya polisi yako hapa, tafadhali chukua hatua, hiyo watu warudishe mahali walitoka. Ukiangalia polisi wanasumbua watu huko, wanapelekwa mahali kama Marsabit. Msituletee watu wabaya, mtuletee watu wazuri. Wale wabaya mpeleke Nairobi kwenu huko. Siku tatu nne iliyopita gari ilipigwa barabara huko, vile mheshimiwa amesema. Ile kijana polisi alifariki, kijana mdogo sana, na ingine amejeruhiwa, dereva ameumia kidogo. Ile mali ilichukuliwa mpaka saa haijapatikana, nusu imepatikana. Ningetaka kuomba hiyo mali haijaenda na ndege, imeenda kwa barabara tu na mguu. Hiyo mali imepatikana, tunasema asanti, na ile ingine haijapatikana, tafadhalini sana mfanye bidii hiyo mali irudi. Na ile family walipoteza kijana mdogo, tunaambia pole. Mambo ya mwisho, saa hii tuko na mvua mahali kama Karare, Kituruni, Songa, barabara hakuna. Tumeomba chakula kwa Red Cross Nairobi, tumeomba chakula kwa ASAL department, na chakula inakuja kuanzia Jumatatu. Ningependa officers ya polisi, kama mko na magari ile iko na four wheel drive, iko na nguvu, inaweza kuingia huko ndani ndani ipeleke hizo chakula. Kwa hayo machache nasema asantini sana, asante Bwana DCI. Shukrani kwa Mungu tulipata mvua. Karibu Marsabit, asante sana.
Asante sana, asante sana, Senator. Si tupigie makofi.